Na jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa limepitisha uamuzi kwamba lina uwezo wa kusikiza na kuamua mzozo ambapo seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amepinga kuondolewa kwake kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Uamuzi huo ulitolewa na mwenyekiti wa jopo hilo Gad Gathu umewadia wakati mawakili wanaowakilisha chama cha ODM waliposema ombi la Sifuna liliwasilishwa mapema kwa sababu utaratibu wa ndani wa kusuluhisha mizozo tayari ulikuwa umeanzishwa na chama hicho.
Chama cha ODM kubwa leo baada ya jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa kutupilia mbali ombi la kulizuia kusikiliza ombi hilo la Sifuna.
IDRM or disciplinary proceedings involving the complainant, between the complainant and the first respondent.
Jopo hilo linaloongozwa na Gad Gathu lilikuwa limefahamishwa na mawakili wa ODM Ken Mondi na Sam Makori kwamba Sifuna aliharakisha kuwasilisha ombi lake kabla ya kusubiri utaratibu wa ndani wa kusuluhisha mizozo katika chama hicho utoe uamuzi wake.
It should be ready by today towards the evening. That's the signed copy.
Vilevile jopo hilo limeagiza utaratibu wa ndani wa kusuluhisha mizozo ya chama hicho uendelee, lakini uamuzi wake usubiri uamuzi wa jopo hilo.
That the outcome of any IDRM or disciplinary proceedings as between the complainant and the first respondent shall not take effect pending the hearing and determination of this complaint.
Hata hivyo, ombi la kutaka kutolewa kwa maagizo ya kusimamisha kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi la mzozo huo wa kisheria lilitupiliwa mbali.
And court shall abide by the outcome of the complaint. That's the ruling by the tribunal.
Sifuna aliwasilisha ombi lake kwa jopo hilo mwezi Februari mwaka huu baada ya kuondolewa kama katibu wa chama cha ODM. Ruth Wambui, Darubini.